Unasema hata nani?
Hata kwa marehemu Abedi Amani Karume ubaya ubwela tunao. Na hapa hatoki mtu bure bure, kuingia bure kutoka kwa hela. Kwa hiyo sasa kama leo hii jamaa wamejiandaa, basi nataka tuwaone kujiandaa kwao. Au kama wametumwa kama walivyotumwa kule mara ya kwanza, tunataka na leo tuwaone vipi wametumwa na wao kama walivyotumwa Al-Misri, wapitie mlango wa nyuma. Hapa hamna kupitia mlango wa nyuma. Hapa mlango ni mmoja tu ambao watu wote watapita. Atapita mnyama hapo hapo, atapita mpinzani wetu hapo hapo. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wote wa mnyama popote walipo, tunawaomba mashabiki wa mnyama wajitokeze kwa wingi ili waje wafanye ubaya ubwela hapa uwanjani kwa marehemu Abedi Amani Karume. Ubaya ubwela.
Sasa comrade, wewe unaamini kwamba kuna watu watawasaidia wa South Africa wapone hapo leo? Kuna watu wanaweza kuwasaidia?
Mimi naamini kwa jambo hilo hapo hakuna hata siku moja, kwa sababu kila mmoja tayari anaogopa kutia mkono wake katika hii mechi ya leo. Na sisi tulitoa onyo mapema, mtu yoyote atakayeichezea mechi hii hapa, basi hiyo lazima mdomo upinde. Huyo lazima mdomo upinde. Yoyote atakayetia mkono kuhusiana na mechi hii hapa tuliokuwa nayo leo, awe ni nani awe ni nani, basi huyo lazima mdomo upinde kama anayevuta kiko. Hatuelewi kabisa. Hatuelewi yani. Yani hapa leo iwe jua iwe mvua, hapa lazima life jitu. Lazima life jitu hapa hapa. Amani lazima leo life jitu, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah watu warefu hapa wapo. Kama kule wenzetu wameogopa watu wafupi, tunawaambia huku jamaa zao leo watakutana na watu warefu hapa. Watu warefu wapo na hakuna mtu yoyote wa kutuzuia tusende fainali. Hayupo mtu yoyote. Mwenyezi Mungu peke yake anatosha tuliyemuomba, lakini hakuna mtu yoyote ambaye atatuzuia sisi tusende fainali. Na hii ndo kwa uwezo wa Mungu tunaibeba, tunakuja nayo Tanzania, tutairandisha nchi nzima, kila mmoja apate afurahike roho yake. Tunawaomba wana Simba wote, tunawaomba wazee wote warefu, tunawaomba na wazee wote wafupi waje tujumuike pamoja leo, ili kwenye hii shughuli yetu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili tupate tuondoke na ushindi mnono wa goli 5-0.
Sema amina. Bomba hapa Zanzibar. Bwana, jina lako nani?
Yeye anaitwa Abdalla Sheha.
Bwana, wewe ni wa hapa hapa Zanzibar ama umetoka bara?
Ni wapo hapa mimi Zanzibar, nakaa hapa hapa tu Zanzibar.
Zanzibar eneo gani?
Niko maeneo kwa Mabata pale.
Bwana, leo Simba mna shughuli saa 10 jioni hapo dhidi ya Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Naona vingoma vinalia kama hivi, mashabiki mna nguvu sana. Matarajio yako kwenye mechi hiyo ni nini?
Matarajio yangu mimi nikutakia timu yangu ushindi mkubwa tu, wakishindo kabisa. Isipungua ni goli 3 mpaka 4. Bwana, ili morali na hamasa ili yote ni kupelekea shabiki wetu kwa wachezaji wetu kwa kutuonekana kama sisi tuna mapenzi makubwa kwa washabiki wachezaji wetu. Kwa hiyo tukuta tuna hamasa hili na morali hili na shabiki tuko tumejitokeza kwa wingi sana.
Chef Fonda Maloni leo hayupo pia. Hakuna shida yoyote kwako unapofikiria?
Hapa sisi kuondoka kwa Shamalori leo kwa hivyo kwenye mchezo haijawa kwa pengo kwa Simba ni kwa sababu sisi ni timu kubwa na tuna kikosi kikubwa yani. Wote atakaye mpanga anacheza yani. Hata kama nikapanga mimi basi tayari naweza nikacheza.
Hata ungepanga wazungu.
Iya mimi nacheza yani.
Ungebonda fresh.
Kabisa kabisa yani.
Sasa kuna shughuli ya Mukwala ama Ateba kwako, nafikiri leo nani aanze pale mbele kuwapa ushindi Simba?
Leo mimi nitapendelea leo nani Mukwala leo aanze leo. Ateba kwanza atatokea kipindi cha pili yani kutokana na Ateba Mukwala morali yake kidogo ataweza kuwapeleka hao wenzetu wa Stellenbosch hawa kuwapelekea punzi ya moto ili kuchoka mapema sana na kupata magoli ya mapema. Kwa sababu ili tukipata magoli ya mapema tayari sisi mpinzani wetu sisi atakuwa yuko kwenye changamoto kubwa sana.
Tayari atakuwa kashajiandaa huko na ubaya ubwela.
Na kwa sababu ashajua kama hapa nilipo saizi da tayari napelekwa patu.
Sipo.
Hata Zanzibar sisi tunaweza kufanya ubaya ubwela.
Hata Zanzibar mnaua.
Kwa Zanzibar sisi tunaua. Kwa hiyo sio kwa Mkapa tu.
Hata marehemu Abedi Amani Karume ubaya ubwela.
Bwana mama.